Tuko kwenye mtoko wa Ramadhani kama kawaida, Samia Cup ndo mtoko wa Ramadhani na nimekutana na Stan himself Bakora. Kama kawa, ndugu yangu uko sawa?
Naam, naam. Safi. Maswali yako ya kikuda sitaki.
Maswali gani tena?
Nakujua ukimkazania mtu.
I'm just asking bana.
Okay.
Vipi Samia Cup unaionaje?
Kiukweli mi naona ni kitu kikubwa sana na niombe kwa waandalizi especially Alikiba, ili jambo naomba lisiishie hapa. Ikiwezekana.
Lisiishie Ramadhani au lisiishie mwaka huu?
Yaani lisiishie Ramadhani na pia lisiishie mwaka huu. Liwe la mwendelezo. Hata tukikaa tukijisahau baada ya miezi miwili mitatu linapiga sasa kama kaligi fulani hivi kanakuwepo.
Ah, unakataa kako. Sema wewe unajidai msemaji wa timu, mbona uingii kucheza?
Hapana, mimi sio msemaji wa timu, mimi niko assistant coach. Baada ya Chopa nafuata mimi.
Ah, kule kwa Konde. Chopa ndo kocha wenu.
Chopa ndo kocha mkuu. Kwa baada ya Chopa nafuata mimi.
Ah, mna kocha bana. Okay.
Na ndio maana unaona timu kidogo kama imeimarika inakwenda vizuri.
Ah, lakini last time mmepoteza bana.
Ni bahati mbaya, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo lazima pia kuna wakati ukubaliane na hicho, lakini nadhani hii ndio mechi yetu ya mwisho na ndio yenye kuamua. Kwa hiyo lakini mimi nakwambia hii tunabaki.
Kama mnabaki kwenye mashindano au mnatoka? Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatamani kuviona ni namna ambavyo wasanii wanafika fainali, kwa sababu hii michuano inahudhuriwa na wengi kwa sababu ya kuona wasanii. Ikitokea timu zenye masuperstar zimetoka, watu watakuja wapenda mpira, lakini watakuwa disappointed a little bit. Kwako wewe na timu yenu ya Konde Gang, mmejipanga vipi?
Mimi kila siku naongea na nawaambia watu, hata baadhi ya interview nishasema. Nilitamani hata kusingekuwa na hizi sheria za kucheza kama kombe lipo, manake tukabidhiwe.
Nyinyi Konde Gang? Kwa sababu gani?
Tukabidhiwe. Tunapita. Sisi tunashinda. Kwa sababu ukiangalia timu tatu zinazoogopewa ya kwetu imo.
Mnapita na juzi mmepoteza. Aya, nyingine hizo mbili ni ipi na ipi?
Nyingine nilisikia si ni timu gani nimeisahau.
Lamata au?
Lamata na kuna nyingine tena.
Nyingine ni ipi? Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya kwenu inaogopa kwa mujibu wa nani? Kwa mujibu wa nani?
Watu kila unajua mimi napita natembea, kwa hiyo unakutana na watu. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe wanaongea, wanasema moja ya timu za kuziogopa ni ile Konde Gang FC.
Hivi Konde mnampaga namba, ana deserve kupata namba kila mechi au kuanza, au ni kwa sababu yeye ndo head wa timu?
Watu wote ambao unawaona wanapata namba ni kwa sababu wana deserve. Na ikitokea mtu ameenda tofauti, basi maana yake utamwona lazima akae bench. Uliona kidogo Konde kama mechi iliyopita kidogo kama kuna vitu alivileta kasoro, nikamwambia no, no, no.
Aliingia kipindi cha pili?
Kipindi cha pili nilimwambia pumzika.
Alitoka kipindi cha pili.
Nikamwambia pumzika. Kwa hiyo kipindi cha pili alisubiri kidogo.
Ulimuona kama ana delay delay.
Nikamwona huyu siku hazifanani bwana.
Sahihi, sahihi.
Nikaona bana, nikamwambia pumzika. Tukamuingiza mtu mwingine, lakini bahati mbaya matokeo mazuri hayakuwa upande wetu. Lakini nina imani hii ndio ya leo, kivumbi na jasho.
Sholo Mwamba alikuwa na timu nzuri sana ya kuwatoa.
Alikuwa na timu nzuri pamoja pia alichanganya na ushirikina, alijitahidi kwenye ushirikina.
Kwa nini ushirikina?
Sio alikuwa na kufuli, watu waliwaona, walikuwa wakifunga hivi basi magoli yana nani.
Goli.
Sababu tulikuwa tunakosa kuna muda magoli ya ajabu. Hivi vitu bwana mtu huviamini, lakini kuna time
Hivi sio Harmonize aliniambia tumejipanga kwa namna zote.
tumejipanga kiukweli kwenye namna zote, lakini kila kitu kuna kuzidiana. Lakini kiboli mimi nasema hakuna wanaotuweza.
Ah, okay.
Na ndio maana unaona simu yetu inakuwa inazungumziwa. Na angalia hata timu zote zikicheza, angalia ikishafika timu yetu, nadhani utaona mashabiki wanakuwa wengi zaidi.
Hata ya Lamata pia.
Wanajua kwa sababu boli lipo. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwenye zile timu tatu basi ya kwetu ndani yake.
Okay. Moja kati ya kitu pia ambacho nimejiuliza sana, mbona Abby Chams haji timu ya boyfriend wake inacheza?
Nadhani hilo lilikuwa jema ukamuuliza Konde. Niliona juzi unazungumza naye. Lilikuwa jema pia ukimuuliza yeye. Nadhani yeye atakuwa na majibu fasaha sana.
Naona nyinyi mnakuja wanaume tu, hamna hata wale cheerleaders.
Hii kwanza tumetaka tuwaonyeshe. Watu walidhani sisi tupo kwenye kuimba tu, lakini wanawake wapo wengi. Wanawake wapo wengi. Kuna mashabiki wengi wanawake.
Yaani nyinyi mkija na gang gang mnakuja wanaume tu. Yaani hiyo gang wanashuka wachezaji wanaume tu.
Sasa maana tunakuja kuwaonyesha kwamba ni kazi kazi kinachoendelea.
Ah, okay. So kwamba mpate wale usiniumizie au mnawakuta uwanjani?
Waonaje wanakona nini?
Wanakuwepo uwanjani.
Wanakuwepo tu. Yaani sisi hili ni kama li timu fulani hivi likubwa.
Mnawatanguliza kwani? Kama UEFA fulani.
Kama likubwa. Hatuna haja ya kwanza kubeba beba watu, tunawakuta. Tunawakuta. Yeah.
Kama Alikiba timu yake ishatoka. Hivi hamwezi kumchukua mkamweka Konde Gang kule?
Hapana, hapana. Kwa sasa hivi tumefunga usajili, tusubiri labda kwenye dirisha dogo.
Kwa nini umemkataa sana King bana?
No, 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 no. Kwa sababu usajili umeshafunga. Kwa hiyo tusubiri kwenye dirisha dogo, atawasilisha maombi na sisi tutaangalia kama tutamchukua kwa mkopo au
Ah, bana we, tunamzungumzia King Alikiba.
ndio maana sasa tutaangalia, ndio tutaangalia kwamba tutamchukua kwa mkopo aje huko Konde Gang.
Sio kwamba nyinyi mumuombe, yeye aje kuomba.
Hiyo Hiyo yote inategemea, tutaangalia sasa sisi tumchukue kwa mkopo au tutamalizana naye. Yote yanawezekana kwa sababu tunaelekea kwenye robo finali, nusu finali mpaka.
Nilisikia Mwijaku anasema na Diamond alimcheke akamwambia nataka nije, najua alikuwa anachangamsha zogo, lakini ikitokea Mondi anataka kujoin force kwenye timu yenu, milango iko wazi she.
Ndio maana nimesema sasa hivi dirisha limefungwa, lakini kuna namna tutakaa, tutaangalia kama makocha sisi, tutakaa na management, tutaangalia anatufaa, kiwango chake kinaridhisha, kwa sababu umeona sisi wote huku wacheza boli kweli. Ndio maana tuko mpaka leo wacheza boli kweli.
I love that.
Kwa hiyo tutaangalia kiwango kinaturidhisha, kama kinaturidhisha, kwa nini tusijoin naye?
Oh yeah. Okay. Mtoto anaendelea? Mtoto wako anaendelea?
Mtoto wangu jambo.
Ajambo. Miezi mingapi sasa hivi? Au mwaka tayari?
Nitasema.
Utasema?
Siku nyingine nitaliongelea.
Au mpaka ukimpost.
Mkubwa saizi nikimpost.
Mkubwa eh? Mashallah. Ndoa lini? Ndoa lini?
Tuombe Mungu inshallah.
Sema hizi za kutoka usiku hivi afu peke yako peke yako hivi atakubali?
Nakuja ni kazini pia hapa. Hii kazini.
So anaelewa hayo mambo.
Ni kazini hapa.
Mashallah, mashallah. KAJALA wapi?
KAJALA.
Rafiki yako kipenzi.
Yule rafiki yangu sana. Sijaongea naye.
Hujamkaribisha kuja?
Sijaongea naye lakini inabidi kuna umuhimu wa kumkaribisha. Na leo ilitakiwa nije naye KAJALA. Umeona?
Ulitakiwa uje na KAJALA.
Leo nilitaka nije naye KAJALA, but ametingwa, lakini ameniambia na amenihakikishia KAJALA. Kama tutaelekea, na sio kama, sisi tunaelekea kwenye robo finali. Maana yake tutakuwa na KAJALA.
I like that. I like the confidence.
Tutakuwa na KAJALA.
Atakuja na
KAJALA muhimu. Muhimu.
Unahisi
KAJALA Konde Gang damu yule. Ukimchana hivi, Konde Gang damu.
inatoka damu ya Konde Gang.
Konde Gang kabisa.
Hello. Unahisi italeta picha nzuri au ndo ataanza kutukanwa mtandao?
Hapana, hawawezi.
Hawezi, Kwa sababu
Hawawezi. Watu tu wenyewe nikupe siri. Karibu raia wote wanapenda uhusiano la Konde na KAJALA. Hiyo nakuchana. Raia sio raia, wewe mwenyewe.
Akikusikia akikutukana mimi sipo. Of course, of course.
Mimi najua unapenda uhusiano la Konde na KAJALA.
Mahusiano ni mazuri.
Uhusiano fulani hivi ambao linanoga.
Sasa hapo unanisemea.
Najua. Sio nakusemea, najua na sababu hata nilivyomtaja nimeona nyuso yako.
Ukitukanwa mimi tabasamu usoni. Mashallah, mashallah.
Najua unampenda na unapenda.
So atakuja. Kama nione wanakuja na Amara na nini kuja kushangilia huko.
Inshallah tuombe Mungu. Tuombe Mungu, mtoto yule mdogo usiku sidhani kama itakuwa sawa kuja.
Anasema kuna mechi zile za mapema mapema.
Hapana, usiku bana. Mtu utakaa naye mpira umempiga bahati mbaya, sio kitu kizuri.
Hiyo itakuwa basi aje Mama Amara.
Tuombe uzima, tuombe uzima.
Mashallah. Haya, neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Neno langu wa mwisho wasubirie, sisi tunaingia robo finali leo. Tunaingia robo finali, kwa waendelee wale wa videdea waendelee kujiandaa.
Oh yeah.
Robo finali ni lazima.
Oh yeah.
Mpira kama baskeli tukijua tumejua.
Okay. Okay. Miondoko ya kocha msaidizi nataka nione.
Kocha msaidizi.
Miondoko yake kuelekea uwanjani.
Sisi tunaelekea, najua utakuja nyuma kule wakati zinatoka na timu yangu, lazima utakuja.
Mimi nataka nikuone miondoko ya
Au unataka miondoko ya Konde Boy?